Hakimu wa mahakama ya wilaya ya Kusini Unguja, Mohamed Amur Haji, ametoa wiki 2 za mwisho kwa wadhamini wawili kuhakikisha mshtakiwa wa kesi ya kutumia silaha na kujeruhi watu wanne inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa hoteli ya Crystal Resort Ivan Kode, raia wa Ufaransa, anafika mahakamani ifikapo Februari 25 mwaka huu. Vinginevyo wataieleza mahakama hiyo kwa nini isiwachukulie hatua za kisheria endapo atashindwa kutokea mahakamani hapo. Mwandishi wetu Muniri Zakaria kutoka Zanzibar ana taarifa zaidi.
Akisoma uamuzi wake katika mahakama hiyo iliyopo eneo la Makunduchi, Hakimu Mohamed Amur Haji amesema mshtakiwa Ivan Kode ameonyesha nia ya dhati ya kufanya ujanja wa kutofika mahakamani licha ya wadhamini wake kutakiwa kumfikisha mahakamani kwa ajili ya kuendelea na mashtaka yanayomkabili. Mwendesha mashtaka wa polisi Abdulkadir Miraji Abdulkadir ameiomba mahakama hiyo kuangalia mwenendo wa mshtakiwa huyo wa kushindwa kuhudhuria mahakamani kila kesi hiyo inapotajwa na kutaka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wadhamini wake. Katika utetezi wao, wadhamini hao Amur Haji Amur na Mohamed Rajab Makame wameiomba mahakama hiyo kuwapatia muda wa wiki 3 ili kumfikisha mtuhumiwa huyo mahakamani, lakini hakimu Mohamed Amur Haji ametoa muda wa wiki 2 kuhakikisha anafika mahakamani Februari 25, na endapo hatofika watawajibika kuieleza mahakama kwa nini wasichukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Mbali na uamuzi huo wa upande wa wadhamini, hakimu Mohamed pia ametupilia mbali maombi ya wakili wa utetezi Elizabeth Mayala ya kuitaka mahakama hiyo kumpatia mteja wake hati yake ya kusafiria ili aweze kuenda kupatiwa matibabu nje ya nchi, pamoja na ombi jingine la kutaka kesi hiyo kuendelea kusikilizwa bila mshtakiwa kuwepo mahakamani. Hakimu Mohamed amesema mahakama hiyo haiwezi kumpatia mtuhumiwa huyo hati ya kusafiria kwa maneno matupu bila kuonesha ripoti za matibabu ya mteja wao wala vielelezo vya kuthibitisha kuwa mtuhumiwa huyo anahitaji kupatiwa matibabu nje ya nchi, na kuutaka upande huo wa utetezi kukata rufaa endapo atapinga uamuzi huo ndani ya siku 30. Ivan Kode anakabiliwa na kosa la shambulio na kujeruhi watu wanne kwa kutumia bastola ya aina ya airgun aliyokamatwa nayo mnamo Novemba 22 katika hoteli ya Crystal Resort iliyopo Paje, mkoa wa Kusini Unguja. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.